Mheshimiwa Rais, tukupongeze kwa yote yaliyotokea, lakini twende moja kwa moja kwenye maswali.
Sawa sawa.
Umeona manufaa yapi ambayo nchi yetu itayapata kutokana na mkutano huu, na je, ufanisi wa mkutano huu unauona umekuwa wa kiwango gani, hasa ukitilia maanani ajenda ya Tanzania ya kulilisha bara la Afrika?
Aha.
Ndiyo Mheshimiwa.
Asante. Kwanza nishukuru kwa mwaliko, maana sisi sio wanachama wa G20, lakini wameona haja ya kutualika kama Tanzania kushiriki kwenye mkutano huu. Ushiriki wetu una manufaa makubwa kama Tanzania, lakini kama Afrika. Sababu katika mkutano huu kama mnavyojua, group ya G20 ni nchi zote zilizoendelea na zenye chumi kubwa ndizo ziko kwenye G20. Sasa ukipata nafasi ya kualikwa hapo na kupewa kinafasi cha kusema, basi kwanza ni mafanikio hayo tu, kutambulika, kuitwa na kusema mbele ya hao. Lakini katika mkutano huu tulikuwa na mambo matatu makubwa. Swala la kwanza tulizungumza kuondoa njaa, ambayo nadhani SDG ya kwanza katika yale malengo ya milenia ya kwanza. Tulikuwa tunafanya tathmini kwa kiasi gani dunia imeweza kuondoa njaa, na tukaona bado kazi haijafanyika vizuri, kwa sababu kuna watu wengi duniani bado wana matatizo ya njaa, na sio Afrika peke yake, lakini maeneo mengine tofauti. Kwa hiyo katika kulizungumza hili, nchi nyingi zimetoa mikakati ya nini tufanye ili kupunguza njaa, lakini kuna zile ambazo hali zao ni nzuri, wameweza kutoa matumaini na ahadi za kusaidia kifedha, kiufundi, teknoloji na mambo mengine ili kuondosha njaa. Kwa upande wetu, tulipopewa nafasi ya kusema kwenye hili, tulizungumza hali halisi Tanzania kwamba kwa sisi Tanzania tukienda hali hii ilivyo bila kupigwa na matukio yoyote ya mabadiliko ya tabia nchi, basi Tanzania tunajitosheleza kwa chakula kwa 128% tunajitosheleza na tunaweza tukawauzia wenzetu, lakini tuna uwezo wa kuzalisha zaidi na tukaweza kulisha majirani, tukaweza kulisha bara la Afrika na hata nchi za nje. Kwa mfano, sasa hivi kama tulivyo hapa, kuna haya mazao ya mboga mboga wanaita horticulture produce, ambayo kweli Tanzania tunasafirisha mpaka Ulaya. Tunasafirisha Ulaya, lakini kuna mahindi, mipunga ambayo tunalisha nchi za jirani. Maharage tunalisha China, soya na soya yetu wanaipenda kweli kweli wa China. Kwa hiyo tunaweza, ila sasa tuna vikwazo ambavyo tukisaidiwa tunaweza kuzalisha zaidi. Kikazo cha kwanza ni mambo ya utafiti, tafiti za kilimo. Nadhani tuna haja ya kuongeza nguvu kwenye tafiti zetu, hasa kwenye mambo ya kilimo. Lakini la pili ni masuala ya mechanization, mambo ya kutumia mashine katika kilimo, matrekta, yale madude ya kuvuna, maharvester, madude ya kumwagilia, mambo kama hayo. Tukiweza kufanya hivyo na land tulio nayo Tanzania, tunaweza tukafanya vizuri sana, tukazalisha chakula kingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna tatizo hilo, lakini tatizo jingine mbolea. Kwa muda mrefu Tanzania tunanunua mbolea kutoka nje. Ndani pale ndani tuna viwanda sijui viwili, kile cha Intracom na kile cha Minjingu. Lakini tuna bado pamoja na viwanda vile ndani tunaagiza mbolea kutoka nje. Kwa nadhani sasa kazi yetu ni kuvutia wawekezaji wa viwanda vya mbolea kuja kuweka viwanda ndani, alafu tuweze kuzalisha na kusambaza mbolea ya kutosha kwa wakulima wetu. Sababu ukichukua viwango vya matumizi ya mbolea ya dunia, Tanzania hatujafika hata nusu kwa eka, hatujafika hata nusu ya matumizi ya mbolea. Kwa tukiweza kutumia mbolea vya kutosha, mbolea zinazotakiwa, sio tu mbolea zinazotakiwa, Kwa mfano Intercom pale wanazalisha mbolea ambayo inatokana na wanasema siku hizi ni organic, sio? Wanachanganya mbolea ya viwanda kidogo, lakini mengine yote yanakuwa ni mambo yanayotokana na mle mle ndani ya nchi. Wanachanganya na hiyo mbolea inakuwa nzuri na kwenda kuzalisha. Kwa mambo matatu hayo tukiweza kufanya vizuri, Tanzania kweli tunaweza tukalisha bara la Afrika, lakini tukalisha na dunia pia. Sababu kama maparachichi yetu yanakuja Ulaya, mboga mboga zinakuja Ulaya, maharage yanakwenda China, mambo mengine asali zinakwenda maeneo mengine duniani. Huko ni kulisha ulimwengu. Kwa hiyo tukiongeza jitihada, tukiongeza hayo mambo matatu niliyoyasema, tutakwenda kufanya vizuri. Jambo la pili tulilozungumza kwenye mkutano huu ilikuwa ni mambo ya renewable energies. Safari ya kutoka tulipo kwenye matumizi ya dizeli kwenda kwenye matumizi ya wanasema nishati jadidifu Kiswahili, nishati inayotokana na maji, inayotokana na jua, inayotokana na upepo, namna hiyo. Wenzetu walioendelea walikuwa wanasema pale sisi tuko 80%, wengine wako 90%, wengine wako 100%. Nyingine ni nchi ndogo, lakini kwa sababu wana maji ya kutosha au wana mambo mengine wameweza kufanya 100%, 100% wanatumia nishati jadidifu. Sisi wengine bado tuko kwenye safari, bado tunatumia diesel, tunatumia gesi, tunatumia kwa mfano sisi sasa Tanzania bwawa letu lile tunatumia hydro, ambayo hiyo ndio nishati jadidifu. Lakini kwa sasa tuseme 60% ya umeme wetu unatokana na gesi. Wanapigia kelele tusitumie gesi, lakini ni safari. Na sisi tumesema kwa nchi za Afrika tumeomba huko kwenye makopo tunakokutana tutumie gesi mpaka ifike mwaka 50 huko, kwa sababu hata nchi zilizoendelea zilitumia gesi na zinaendelea kutumia gesi mpaka leo, mpaka wamefika walipofika. Kwa na sisi watupe muda zaidi. Lakini hilo ambalo tumezungumza, na kama kawaida yangu nikazungumzia ajenda yangu ya nishati safi ya kupikia na kuwataka watuunge mkono kuhakikisha kwamba watu wengi Afrika wanapata umeme kutokana na vyanzo vyote hivyo, maji, jua, upepo, lakini tupate umeme ili wananchi waweze kutumia umeme, waweze kupika kwa kutumia umeme, waweze kupika kwa kutumia nishati safi. Na nishati safi hapa sio tu umeme. Kuna nishati nyingine, kwa mfano pale Tanzania tunatengeneza briquettes za mkaa kutokana na vumbi la makaa ya mawe, ambao wataalamu wamefanya research, wameweza kutoa zile gesi ambazo zina madhara na kufanya mkaa uwe salama. Sasa hivi unasambaa kwa nguvu sana, na nishati nzuri, nishati safi inapikiwa. Kwa hiyo hilo ndio la pili tumezungumza, na kwa bahati nzuri kuna mabenki ambayo yanatunga mkono kwenye nishati safi ya kupikia, World Bank, African Development Bank na wengine watakuja on board. Norway ametunga mkono vizuri sana. Lakini pia kama mnavyoelewa, Januari tutakuwa na mkutano mkubwa Tanzania wa kuangalia mambo ya energy, mambo ya umeme. Na lengo letu ni kwamba ikifika 2030 karibu watu 300 Afrika wawe wamepata umeme. Hilo ndio lengo, out of 700. Sasa hivi Afrika watu 700 milioni hawana umeme kabisa. Basi angalau ikifika 2030 watu 300 milioni tuwe tumewapa umeme. Sasa 2030 Mungu akijalia, tukienda vizuri huko, nami ndio namaliza dhamana hii. Kwa hiyo nitajidai kweli kama nimewezesha watu 300 ndani ya Afrika kupata umeme na kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Hilo la pili. La tatu, tulizungumza mambo ya utawala bora na utawala wa sheria. Hapo sasa sisi wengine tulikuwa wasikilizaji. Tulikuwa wasikilizaji, lakini yaliyosemwa mle sasa ni haja ya kuona ulimwengu unakuwa salama, haja ya kusimamisha vita vinavyoendelea, haja ya kutoa njia kusaidia wale waliofikwa na maafa ya vita na maafa mengine Wanasaidiwaje? Kwa hiyo wenzetu wenye misuli hapo ndio walijitutumua, kila mtu kusema lake. Hatuelewi kama yale miito ya kusimamisha vita imepokelewaje, hatujui. Lakini yalisemwa na wakasema sasa nadhani imetosha, vita visimame na tuone dunia inakwenda kwenye mwelekeo mzuri. Kwa haya ndio mambo matatu makubwa ambayo yalizungumzwa kwenye mkutano, na ukiangalia yote na sisi tunahusika kwenye hili la utawala bora. Hatuhusiki na vita, lakini tunahusika kwa sababu hata kwenye region yetu kule SADC, East Africa, bado kuna pockets ambazo haziko salama sana. DRC haiko salama sana, na ile ikiwa haiko salama ukanda wote ule unakuwa uko kwenye wasiwasi. Kwa hiyo hayo ndio tulizungumza kwenye mkutano. Nadhani ukiyatizama Tanzania tumefaidika kwa kualikwa kwenye mkutano huu na kuzungumza hayo.